Hiyo vumbi inatoka kwa miguu yako, Mungu anachukua kitambaa anafanya. Nasema nikasikia unagombana. Sikuhubiri kwa sababu nimejua historia yako, na kuhubiria kwa sababu mlango wa baraka kutoka kwa Mungu ni upendo. Kristo anasema ya kwamba yeye amekuja kwa sababu ya upendo, ana sacrifice maisha yake kwa sababu ya upendo, na akasema yote yamekwisha kwa sababu ya upendo, na akakufa msalabani kwa sababu ya upendo, na akafufuka kwa sababu ya upendo. Praise the living God. Mimi natamani leo upendo yako ikifufuka, Yesu afufuke kwa maisha yako. Nasema upendo wako ukifufuka, vitu kwa familia yako ifufuka. Kama ni wewe, tingisha mtu mwambie upendo wangu unakupenda na unakaa na wewe. Sema amen. Love is very important in salvation. Na ndio kwa sababu walevi na wavutaji bangi wanapendananga, ndio kwa sababu wanatembeanga pamoja. Wakristo wanakuanga na wivu na chuki, ndio maana hawapendani, na ndio kwa sababu baraka zetu hazikuji. Haleluya. Unaweza kaa na mtu kanisani, hauwezi kufanya chochote, uko na kazi, hauwezi kumconnect, uko na pesa, hauwezi kumnunulia lunch, uko na mahali anaweza kujishikilia, hauwezi kumsaidia. You make your life to be hard. Yani there is no love, there is no love. Na kuomba mtoto wa Mungu, please amrisha upendo wako uflow, Mungu aweze kufanya nini? Kukubariki. Praise the living God. Usikuwe na wasiwasi, nitakuonyesha chanzo cha upendo ama matunda ya upendo. Jua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Hakuna mtu ambaye Mungu ataamua kufanya kazi na yeye. Ni Warumi 8:28. Warumi 8:28. Hakuna mtu ambaye Mungu anaweza kufanya na yeye kazi kama hajaona chemichemi za upendo. If you will not provoke if you will not provoke love, upendo katika familia yako, katika ndoa yako, katika kazi yako, nataka ujue ya kwamba Mungu ataanza kujinyima na kunyima baraka zake katika maisha yako. Umeshawahi sikia mtu anasema ati sijui nini inaendelea? Yaani mtu alikuanga hii soko kubwa hii. Mtu alikuanga hii soko ya Soweto hii. Mtu alikuanga hii soko ya Nakwamekwi. Alikuwa ameshikisha jina yake ndio inasikika tu hivi. Chero, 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 Chero. Unataka nini Chero? Unataka nini Chero? Unataka nini Chero? Chero, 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 Chero. Lakini wakati upendo iliponyoka, watu wanamwambia tuonane, tuonane, tuonane. What happened? The connection ya Mungu katika familia zetu inatokea tu wakati ambapo anaona sahani yako ya upendo inaendelea kukua safi. Haleluya. Yes. Yaani kama upendo wako inaweza kuongezeka, tuone vile inakuanga kama Emuria na Akeno. Yaani ukiona Emuria